Shalom watu wa Mungu, kwa jina naitwa Nsubili Isaga. Ni muumini wa hapa Canaan Christian Worship Center, ni mzee wa kanisa hapa, lakini vile vile ni muongozaji wa maombi ya leo, ambao maombi ya leo yalikuwa yanahusiana na umoja wa kanisa. Ndugu wana Canaan, leo tulikusanyika kwa ajili ya kuombea umoja wa kanisa. Kwa nini ni umuhimu kuombea umoja wa kanisa? Tunarudi katika Biblia. Yesu mwenyewe alisema kabisa kwamba wote tuwe na umoja kama yeye na baba yake walivyo na umoja. Kwa na sisi tuwe na umoja, Yesu Kristo awe ndani yetu. Lakini vile vile Biblia inasema tazameni ilivyo vyema na kupendeza watu kuishi kwa umoja, kwa pamoja. Kwa hiyo ina maana kwamba umoja katika kanisa ni muhimu sana. Na leo tumejifunza kwamba kwa nini tunatamani kuwa kuna umoja wa kanisa. Cha kwanza kwamba tunasema kwamba kukiwa kuna umoja kanisani, tunaimarisha watu katika kumjua Mungu. Kwa sababu kwenye umoja hakuna mafarakano, kwenye umoja hakuna mambo mengine mengi ambayo shetani anayaruhusu, kwa sababu tumetawala na umoja. Na vile vile tumejifunza na kuombea upendo, kwa sababu kwenye upendo, upendo ukiwepo ndio umoja unaonekana. Kwa sababu ukimpenda jirani yako, kama Biblia inavyosema kwamba huwezi kumpenda Mungu wakati unamchukia jirani yako au ndugu yako. Na maana ukiwa na upendo ule wa dhati kwa wanakanani wenzio, ukiwa una upendo wa dhati kwa wanandugu, upendo wa dhati makazini, mashambani, kwenye biashara, huo upendo utatufanya kwamba tuwe na umoja, kwa sababu kunakuwa hakuna mwenye kunia mabaya na mwenzake, wote tunakuwa tuna nia moja. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tukazikatae roho zile zote ambazo zinaweza zikafanya umoja usiwepo. Kuna roho za chuki, kuna roho za wivu, kuna roho za hasira, kuna roho za kutokusameni. Roho zote hizo zikiwepo mahali popote huwa zinasambaratisha umoja. Kwa hiyo siku ya leo tumeendelea kuzipinga hizo roho zisiwepo kabisa kanisani kwetu, kwa sababu ni roho ambazo zikiwepo zinaita kwamba umoja haupo. Na tumejifunza vile vile kwamba tukiwa na umoja inakuwa rahisi sana kuweza kuwaleta watu wengine. Tuna kazi katika dunia katika kuvuna mavuno, na tunavuna mavuno kwa matendo yetu. Watu wakiona umoja wetu wakafurahie na wapende nao kuwa na huu umoja, wakatamani kwamba tukasali pale wana umoja, wakiingia wakamjua Yesu wetu, nao wakapate kuongezeka katika kujenga mwili wa Kristo. Ni maombi yangu kwa kila mwana Kanani, tupendane, tuheshimiane, tujaliane na tupende kuwa na umoja. Mtazamaji mwezama wakati huu na katika Biblia ambayo inatuambia kwamba tukawe na umoja. Kwa hiyo nakushauri kwamba tafuta kuwa na umoja, lakini umoja katika Kristo, sio umoja katika mambo mengine, lakini umoja katika Kristo, umoja katika kumjua Mungu, umoja katika kutenda kazi ya Mungu katika hapa dunia.